Sasa mara baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi sana kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi yao na Simba, kumekuwepo na malalamiko ya hapa na pale kwamba mwamuzi wa mchezo na nini, penalty ambayo Yanga walipewa, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuzungumzwa mara baada ya mchezo huo ama mara baada ya watani hao wa jadi kuweza kukutana. Lakini sasa makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela, amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa, na anasema kwamba ni kawaida kwa watu wa Simba kuweza kulalamika ama kuweza kuzungumza vitu kama hivyo pale ambapo matokeo pengine yanakuwa yamekwenda tofauti. Utafahamu na kusikia mengi zaidi kupitia kwenye taarifa hii. Ni kukumbushe au nikukaribishe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini kama wewe ni mwenyeji, manake si mgeni, niseme asante. Tuendelee kuweza kufuatiliana katika taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Voice Kitaa TV kwenye Twitter, kwenye Instagram pia unaweza kutufuata hapo, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter pia au kwenye Instagram, andika REALBOY AVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela, amewataka viongozi wa Simba waache kutoa sababu zisizo na msingi pale timu yao inaposhindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi ama pale ambapo Simba wanashindwa kuweza kuondoka na alama zote tatu muhimu kwenye michezo ambayo wanakuwa wanaicheza ama kwenye kila ambapo wanakutana na timu tofauti tofauti. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi yao na Simba ambao ulimalizika kwa matokeo ya sare ya bao 1-1, klabu ya Simba ilikuwa baadhi ya wadau wakitupia lawama na kupitia kwa ujumbe kwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria Hans Poppe ambaye amewatuhumu wachezaji Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone pamoja na Rally Bwalya kuwa walicheza chini ya kiwango na kuwa wanahitaji kuweza kuzungumza nao ama wanahitaji kuwachunguza kuna nini kati yao. Na baada ya tuhuma hizo, Mwakalebela amesema ni kawaida ya viongozi wa Simba kulalamika na kutoa shutuma pale wanapokuwa wanashindwa. Mwakalebela anasema kwamba Yanga ilikuwa bora zaidi yao kimbinu na ndio maana wachezaji wao walishindwa kuweza kufurukuta mbele ya kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria, anazungumzia Yanga. Mwenyewe huyu hapa Fredrick Mwakalebela. Wacha tuanze naye Mwakalebela, alafu tutasikia kile ambacho alikizungumza Zakaria Hans Poppe pia kutokea kwa upande wa Simba. Mwakalebela.
Popp kila mara ni mtu wa kulalamika, kila mara ni mtu wa kulalamika. Kwanza alikwenda Musoma, tumeenda kucheza na Simba na biashara, ametangulia Musoma siku mbili, anaitafuta nini Yanga? Tumekwenda kwenye swala la Morrison, amekwenda yeye pale anasimama kuongea, anaitafutia nini Yanga? Leo anasema wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Ajue kwamba ni kwamba sisi midfield walikuwa wazuri, mabeki walikuwa wazuri. Ile beki ya Yanga unapita wapi? Kupita popote, kwa asikose sababu za kuambia mashabiki wake, akubali tu kwamba Yanga ni mziki mnene, ubingwa ni wetu mwaka huu.
Ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, ameweza kuzungumza. Umeweza kuweza kumsikia akizungumza kuhusiana na lawama ambazo zimetolewa ama tuhuma za kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kujituma, lakini Mwakalebela yeye anasema kwamba wachezaji wa Yanga waliwazidi mbinu wachezaji wa Simba au Simba hawakuwa wazuri sana katika eneo la katikati, na badala yake ndicho ambacho kilitokea ama ndicho kitu ambacho kilipelekea nyota hao kushindwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ama katika pambano hilo ambalo liliweza kuweza kuwakutanisha watani hao wa jadi. Na pia kwa taarifa zilizopo ni kwamba walianza kuzungumza wakiwa jukwani kule VIP na baadaye wakashuka mpaka chini, walionekana kama kuwa kupishana pishana hivi kauli za hapa na pale na nini, lakini yote kwa yote ni kwa sababu pengine ya matokeo ambayo yaliweza kupatikana katika mchezo huo. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwa upande wa Zakaria Hans Poppe, nilikuwa najaribu kuweza kuangalia hapa tuweze kuona kama anaweza kusikika Kwenye taarifa hii kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza.
Kila siku nimekuwa nikilalamika katika hizi mechi mbili, marefa sijui wanaogopa nini wachezaji wa Yanga. Kila mara wachezaji wetu wanafanyiwa faulo kubwa kubwa, lakini hata kadi hazitoki. Mpaka tumefungwa goli moja, wanapigwa mateke ya vichwa, ndio anaona anawapatia kadi za njano. Kwenye penalty wameipata wao, mchezaji wao hata hajaanguka chini, refa kafunika. Sisi mara tatu wachezaji wametegewa kwenye boksi pale kapeta.
Lakini pale wakati mnajibizana na makamu mwenyekiti wa Yanga Mwakalebela, ulisema wachezaji wenu wamecheza chini ya kiwango.
Ndio, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza chini ya kiwango kwa sababu wanazozijua wenyewe. Na nimetoa mfano, mchezaji Chama mnamuelewa, ndio mchezo wake wa kawaida ule. Ile goli dakika za mwisho zimepita baada ya sisi kusawazisha pale, ule mpira yeye wa kushindwa kufunga ule. Haya ndio maswali ndio tunajiuliza sasa. Mimi nawaambia nikisema kwamba sisi tuna timu ambayo haitakiwi kufungwa, na maana yangu, na inavyotokea mchezo unakuwa kama hivi, basi tunakaa kujiuliza kulikoni. Sasa tutajua tu kwamba yule bwana alishindwa kufunga, mguu unamuuma, au alikuwa anaumwa mfuko au kichwa au nini, atajua mwenyewe. Lakini unakuta kuna wachezaji ambao wameperform chini ya kiwango kwa sababu ambazo mimi bado sijazijua.
Unaweza ukawataja hao wengine?
Mchezaji kama Miquissone mchezo wake ule, mchezaji kama Bwalya sio mchezo wake ule, mpaka mwalimu amemtoa.
Lakini uone kama ni pressure ya game labda.
Inawezekana pressure ya game, lakini hivi wamecheza mechi ngapi zenye pressure zaidi ya hizo? Wakati wanawafunga 4-1 sio pressure game ile? Si wachezaji hawa hawa?
Unaona kuna sababu ya kuwekwa kitimoto hao wachezaji?
Ipo. Ipo sana tu. Na watawekwa kitimoto. Usitie shaka. Kwa sababu hiyo sio mechi ya kutoka draw sisi. Ni mechi ya kuwafunga wagoli kama 4 vile.
Umesikia ni Hans Poppe huyo, Zakaria Hans Poppe, mmoja ya wajumbe wa klabu ya soka ya Simba. Tuhuma hizo ama lawama ambazo zimeonekana zikielekezwa kwa baadhi ya nyota, kama ambavyo umesikia mwenyewe ameweza kuweza kuwataja nyota hao ama baadhi ya nyota hao ambao walicheza chini ya kiwango. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo na taarifa ambazo pia zimeweza kuweza kutufikia. Tukaona ni vyema pia tuweze kukufahamisha ama tukujuze yale ambayo yanaendelea mara baada ya mchezo ama mara baada ya majianti hao wa Kariakoo kuweza kukutana ama miamba hiyo kutokea Kariakoo ilivyo kutana katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Unaweza kuyaandika, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi lakini pia ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Big up sana kwa Julius Senzia, mwanafamilia mwingine wa Voice Kitaa TV, kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu lakini pia big up sana kwa Zarunam Mwanajimba na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up hizi kwenye taarifa zitakazofuatia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Mimi nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.